Ubalozi wa Ufaransa kwa kushirikiana na balozi nyingine 12 zilizopo Tanzania ambazo zinaongea lugha ya Kifaransa zimezindua shirika la nchi ambazo zinaongea lugha ya Kifaransa OIF, ambapo shirika hilo limezinduliwa katika wiki mahususi ya kusherehekea lugha ya Kifaransa duniani. Mpaka sasa Tanzania inakadiriwa kuwa na wazungumzaji wa lugha ya Kifaransa takriban milioni 1.5. Akizungumza na vyombo vya habari, balozi wa Ufaransa nchini Tanzania amesema katika siku 15 za kusherehekea lugha ya Kifaransa kutakuwa na michezo, masuala ya utamaduni, filamu ambazo anaamini zitaboresha uhusiano wa Tanzania na Ufaransa.
All this has one goal, which is to show the diverse
Vyote hivyo vina lengo moja ambayo ni kuonyesha mawanda ya lugha ya Kifaransa, lakini pia jinsi ambavyo inatumika hapa Tanzania. Kama nchi, Tanzania ina taasisi yake yenyewe EAC ambayo kwa sasa inahusisha lugha ya Kifaransa. Tuna Watanzania wengi ambao wanasoma nchini Ufaransa kwa lugha ya Kifaransa. Masomo yao wameyachukua kwa muda mrefu. Wamesoma kwa kubobea katika sayansi ya jiografia na anga, lakini pia na zaidi.
long years and very specialized things in France, geoscience, aviation, etc.
Aidha, ameongeza kuwa bado Ufaransa itaendelea kusaidia shule ambazo zinafundisha lugha hiyo nchini, hususan zilizopo vijijini.
More than 20 schools in this area in the west, northwest of the country, and we try to support them by providing tools, various tools, and also by human support. And
Tunasaidia zaidi ya shule 20 za ukanda huu na kaskazini mwa Tanzania ambazo tunajaribu kuzisaidia kwa kuzipa vitendea kazi, lakini pia msaada wa walimu, na pia tunaziunganisha na shule zile ambazo zina uwezo mkubwa zilizopo hapa Dar es Salaam. Na hii imeshaanza kufanyika. Na kitu cha mwisho, tunataka kutangaza mashindano ya lugha ya Kifaransa kupitia majukwaa ya mitandaoni, redio na televisheni. Tuna mashirikiano na redio 13 ambazo zinatumia lugha ya Kifaransa na redio za hapa nchini na ile moja ya Zanzibar, lakini nchi nzima kwa ujumla. Na tunajaribu kutumia lugha na utamaduni kushindanisha kila shule, na tunaheshimu sana vijiji vidogo, walimu na watu wengine ambao wanafundisha lugha ya Kifaransa na utamaduni wa Kifaransa kwa watoto wadogo.
very, very remote area that are convinced in the interest of culture and bring this to young people. That's lots of admiration for these people, and that's Francophonie on the ground, and we can just support them.
Balozi wa Rwanda nchini Tanzania, Meja Jenerali Charles Kiramba, amesema kuna tija nyingi zitaletwa na ushirikiano huo, ikiwemo kukua kwa lugha ya Kiswahili.
Tukio la leo ni muhimu sana, sisi tuwepo, tuungane mkono, lakini muhimu ni kwamba unajua utamaduni ni kitu muhimu sana. Ukianza kuzungumza mambo ya tija, elimu, utamaduni inasaidia sana kuongeza tija. So nchi za Kiafrika ambao zinazungumza Kiswahili ni nyingi. Rwanda ni mojawapo, na Rwanda ni nchi jirani na ndugu kwa Tanzania. Watu wetu wanafanyia biashara hapa. Watanzania wameanza, kuna Watanzania ambao wameanza kujifunza Kiswahili. Elimu ya kila lugha ni muhimu sana. Ubalozi wa Ufaransa nchini Tanzania umeandaa hii wiki itakuwa kama wiki na zaidi, ili sisi watu wawe pamoja na michezo, wajuane, na mkikutana lazima kuna.
Aidha, Daktari Remigius Gama ambaye amekiwakilisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amesema ushirikiano na ubalozi wa Ufaransa katika kuadhimisha siku hii ya kimataifa ya lugha ya Kifaransa itasaidia kutoa fursa kwa wanafunzi, hasa fursa za kimasomo.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kujihusisha na masuala haya ya Francophonie ni hasa ni swala la kimahusiano, mahusiano kati ya chuo na taasisi za kimataifa kama hivi ubalozi wa Ufaransa. Na Kwa sababu Kifaransa ni lugha ya kimataifa ambayo katika mwenendo wa kimahusiano wa kimataifa sasa hivi tunalazimika kujifunza lugha mbalimbali na ili ziweze kutufungua fursa.
Kwa upande wa wanufaika wa kielimu kutoka ubalozi wa Ufaransa, wamesema moja kati ya fursa zinazoletwa na lugha ya Kifaransa nchini ni ajira kutoka wawekezaji wanaokuja kuwekeza nchini humu.
Tukijua kwamba lugha ya Kifaransa ni lugha ya pili kwa ukubwa duniani, sasa hivi ikifuatiwa na Kiswahili vile vile. But katika lugha ya Kifaransa kuna mambo mengi, kuna kufanya kazi umoja wa kitaifa, na vile vile hapa nchini kwetu kuna wawekezaji wengi wa Ufaransa wapo wamewekeza, na kama wamewekeza wanatafuta wafanyakazi, at least wafanyakazi kama wanajua at least kuongea Kifaransa kinasaidia sana. So fursa zipo nyingi. Kuna ubalozi nao wanafanya mambo mengi, program kibao.
John Maganga, Mlimani TV.